Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Natakiwa ni mwili wa mtoto kama hatozikwa kesho ni kwamba ataharibika kwa sababu ya jinsi walivyokuwa wamemkatakata. Maana kule alipokuwa amepata fimbo walikata vipande vya nyama na kwenye nyonga wamechukua mifupa, sijui wanavyosema wenyewe walivyonieleza. Wanadai kwamba tumboni wamemfunua, wamemwangalia, wamemfumua kichwa, wameangalia.
Tunaripoti hapa katika kata hii ya Rau Kusini iliyopo katika mkoa wa Kilimanjaro, ambapo hapa ninapozungumza ni nyumbani kwa mtoto ambaye anafahamika kwa jina la Jonathan ambaye alifariki dunia mara baada ya kudaiwa kupigwa na mwalimu ambaye alikuwa ni wa mafunzo katika shule ambayo aliyokuwa akisoma. Tumefika hapa nyumbani na tumezungumza na mama mzazi ambaye ametueleza jinsi ambavyo mwanaye alivyokuwa akiumwa mara baada ya kufika nyumbani huku akiwa na majeraha, na anasema kwamba aliumizwa sehemu mbalimbali za mwili wake, na inaelezwa kwamba chanzo cha mtoto wake kupigwa ni baada ya kuchelewa kuhesabu namba katika shule ambayo alikuwa akisoma. Na mama anasema mpaka hivi sasa hawajaweza kubaini ni siku gani ambapo watapumzisha huo mwili, licha ya yeye kupata taarifa ya kwamba mwili huo huenda ukawa unaharibika kutokana na kwamba waliweza kuondoa nyama katika mwili wake baada ya yale majeraha kwa ajili ya kufanya uchunguzi, na mpaka sasa hivi hawajajua nini ambacho kinachoendelea.
Mimi naitwa Janet Joseph Shayo. Nilikaa siku hiyo nyumbani, nimemwandaa mtoto wangu asubuhi, ameenda shuleni. Asubuhi alipokuwa ameenda shule alikuwa vizuri tu mzima, hana shida yoyote. Na alipofika shuleni asubuhi, alipokelewa mlangoni pale getini wakiwa na wanafunzi wenzake. Kwa kuwa amefika saa 1, akaambiwa amechelewa shuleni. Mwalimu wa field ndiye aliyekuwa anawaadhibu watoto, alimwadhibu Jonathan, akamwadhibu mgongoni, kuna fimbo mbili kwenye uti wa mgongo ambazo zimevimbia damu, kwenye paja, kwenye mbavu na kwenye mguu. Mtoto yule alikuwa anatoka damu kwenye fizi. Mwalimu wa darasani mwake alimuuliza, Jonathan, umefanya vizuri mitihani yako, naomba nikupe zawadi ili wanafunzi wenzako wakupongeze. Mwalimu akachukua ndizi kwa kumpa mwanafunzi wake zawadi. Ile anamlisha zawadi ile ya ndizi, akasema, mbona Jonathan unatoka damu kwenye fizi? Jonathan akamwambia, akamuuliza, umefanya nini Jonathan? Akamwambia, sijafanya kitu mwalimu. Akamwambia Jonathan, ukienda naomba uje na mama. Mtoto akamwambia sawa mwalimu. Nilipofika ile amekuja mchana nyumbani saa 8 kumwangalia mtoto damu zinatoka kwenye fizi. Mdogo wake akaniambia, mama, mbona Jona anatoka damu kwa mdomoni nyingi hivyo, ana damu nyingi? Nikamwambia mwambie aweke maji mdomoni ateme, maana nilikuwa ndani napika. Ndipo nikamuita, nikamkagua, nikamwangalia, nikakuta ni damu inatoka. Nikamuuliza, umefanya nini, umeanguka? Akaniambia, mama hapana. Umepigwa na nani? Akaniambia, mama sijapigwa. Nikamwambia, imekuwaje sasa damu zinatoka mdomoni? Unajisikiaje? Akaniambia, mama sijisikii kitu chochote. Nikamfuta mdomoni mle damu, nikampa paracetamol, akatulia. Chakula kikaiva akala. Alivyokula amemaliza, nikamwambia basi nendeni mkalale. Ulalaji waliokuwa wanalala mchana ikawa ni tofauti, siku alilala tu kidogo na kuamka. Kuamka kwake mimi nikawa nafanya usafi wa ndani kwa pale kwa yule mama alipokuwa anafanya kazi. Alipolala pale akaamka, akaja akakaa, akaniambia, mdogo wake akaniambia, mama Jonathan anatoka damu puani. Nikamwambia, Rabini unasemaje? Akaniambia, mama Jonathan anatoka damu puani. Nikamwambia hebu mwambie aje, akaja. Ndo pale akatoka hivi, ila ananifuata akakumbana na babu yule mwenye nyumba, akamwambia Jona, weka kichwa kwenye maji, alafu kaa kwenye kiti, inuka juu hivi ili kuzuia ile damu kuvuja. Alipokuwa amefanya vile, ndo hapo sasa ikawa mtoto damu ilipokata akaingiza vidole puani, akaniambia mama, naona haitoki tena. Nikamwambia basi, ila mdomoni ikawa bado inatoka toka. Wake nikamlisha naye akanywa maziwa akalala. Katika kulala nikiwa pale bado na mdogo wake ndo anamalizia naye kulala, ikawa damu tena bado zinatoka mdomoni. Nikawa anafanya hivi anatoa ile damu iliyoganda. Nikaona kama anateseka, nikachukua kanga nikamfuta. Nilivyomfuta nikamwangalia, mbona hana hata moto. Kidogo akaibuka akaniambia, mama kichwa kinaniuma. Nikamwambia kichwa kinauma, nikupe Panadol? Akaniambia ndio mama. Nikampa Panadol akala akalala. Ila amelala na mimi usingizi uliponiiba kuja kushtuka kumtoa mdogo kata ndo kukojoa. Ikawa sasa nimekuta kitandani kumeshavuja damu, damu bado zinatoka puani nyingi. Nikamnyanyua mtoto, nikachukua kitenge nikamwekea, akaendelea kulala.
Katika kuminua kwanza hivi damu ile imepungua, nikamwekea mto akainuka ili damu isirudi juu. Ndipo sasa tulipolala kukakucha asubuhi, nikaona ile utando wa damu ulipokuwa umemziba usoni. Nikasema ngoja kwanza nibandike maji kwa sababu hatuenda shuleni hadi niende naye. Nikabandika maji jikoni, nikamuogesha, nikaenda nikamwamsha, nikamwambia twende ukaswaki. Akaniambia mama siswaki. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia mama naumwa mdomoni. Nikamwambia kwani umefanyaje Jona? Kwa nini inakuwa hivi na haijawahi kutokea? Nikamchukua nikamwambia eka maji mdomoni uteme. Akaeka maji mdomoni akatema. Nikachukua yale maji nikamwambia haya njoo nikuogeshe. Nilipomvua mtoto nguo ndipo nikaona sehemu alizokuwa ameumia. Kumbe alikuwa anaogopa kuniambia. Nikamwambia huku mgongoni, Jona, ulifanyaje? Mbona una majeraha mengi hivi? Akaniambia mama, nilianguka. Umeanguka wapi? Akaniambia pale kwa bibi kwenye tiles. Nikamwambia Jonathan, uko mgongoni? Akaniambia mama, nilianguka. Nikamwambia sasa nitakuchapa hadi uniambie ukweli. Maana pale mguuni anajitetea alianguka. Nikamwambia nitakuchapa hadi useme ukweli. Akaniambia mama usinichape nitakwambia. Nikamwambia haya niambie. Akaniambia mama nimechapwa na mwalimu wa field juzi. Nikamwambia sasa umechapwa na mwalimu wa field hivi mwanangu kweli unavumilia ndio maana hauna raha? Akaniambia mama naumwa. Nikamwambia basi ngoja kwanza tuende shuleni mimi na wewe. Ndipo nikamwogesha nikamaliza, nikaamua kuchukua jukumu la kwenda, nikapita pale kazini nilipokuwa nafanya barua, nikamwambia mama, Jonathan anaumwa sana, kwa hiyo naomba niende naye shuleni, mwalimu alimchapa ilivyo sivyo. Nikamwambia mimi kwa kweli siwezi kujua ni fimbo gani hizi. Nikamwambia sasa hivi wanachapia mianzi na nimeiona wakiwa wanarusha watu wengine vichura na kuita mvua na kupigwa mgongoni. Basi pale akaniambia kwamba hii ni changamoto. Ndipo kumtundikia mtoto oksijeni, kumtundikia drip na kumtundikia damu. Wakanichukua pale wakaniambia naomba kakate faili, ngano kata faili. Mtoto anatakiwa kupelekwa KCMC. Dada naye akawa amefika ni saa 7 ya usiku na nusu, yupo na mtoto wake. Akaja pale kunisaidia, wananiambia nikachukue maji ya kumpa mtoto. Kwa kweli sikuweza, dada ndiye alienda kufuata yale maji, akaambiwa nunue Pampers ya kumfunga mtoto, akaenda akafuata Pampers. Kufika pale inahitajika bili ya kulipa pale St. Joseph. Ikabidi sasa nikamwambia sasa hapa nafanya nini? Dada akampigia dada mkubwa simu, dada mkubwa akampigia mwalimu Komu. Alipompigia mwalimu Komu, mwalimu Komu akafanya kufanyaje? Kumwambia hiyo bili nailipa sasa hivi, naombeni namba ya simu nitume hela. Pale kaunta kwa sehemu ya kulipa malipo, akapewa namba, akaforward ile hela ikaenda kule shilingi 60,000 na ngapi, 65. Ikawa mimi wakashachukua shilingi 17,000 wakanirudishia. Tukaingia ndani kwenye ambulance tukampeleka mtoto KCMC. Kufika KCMC pale ikawa wamemuongezea damu. Wakati wamemtundikia oksijeni, wakawa wamemwekea naniliu kumtundikia drip za maji huku akiwa anamwangalia matibabu yake yako vipi alikopigwa kwenye majeraha. Kumwambia alipigwa, kumgeuza, wakaangalia sehemu alizokuwa amepigwa, wakaangalia na kwenye mbavu. Pale kwenye mbavu alipokuwa amepata ile jeraha la lengelenge lile, ndipo alipokuwa amemenya ile mafuta kumpiga kama apiga x-ray. Wakaangalia kwenye picha. Ile picha niliiona mimi mwenyewe na dada. Yani ni sehemu yani ipo hii wazi katikati kuna uvimbe wa damu. Wakasema hapa inaweza ikawa ni ini lina shida au bandama. Punde si punde katika mzunguko wa pale na hapa, dakika wakatuambia kwamba huyu mtoto anatakiwa aende hodini, hatofanywa tena operation kwa sababu alinitajia hadi bili ya operation shilingi 375,000. Dakika naambiwa mtoto anatakiwa aende kwenye hodi za watoto, sio wa operation tena. Ndani ya huo muda nimekaa pale hodini mwa watoto, akatokea mwalimu mkuu na mwalimu mkuu wa shule na mwalimu Komu. Akaja pale akaniambia, Janet, mtoto anaendeleaje asubuhi? Nikamwambia kwa kweli hali yake ndo kama bado mnavyoiona. Akachukua mwalimu mkuu shilingi 80,000 akampa mwalimu Komu, mwalimu Komu anipe. Mwalimu Komu akaniambia hii hela umeambiwa ni kwa ajili kama wakitaka dawa usije ukahangaika kwenye kununua dawa. Wakitaka chochote kinachohitajika kununua usije ukahangaika. Nikamwambia sawa. Pale sasa ikaja wameondoka, nikakaa pale. Sikukata muda mrefu sana. Yaani kama nilikuwa kwenye saa 5 5 hivi, saa 6, saa 7, daktari akaja akaniuliza, dada una watoto wangapi? Maana aliniita kwenye chumba cha emergency, yani ni viti tu, nikakaa hapo mimi na yeye. Akaniambia una watoto wangapi? Nikamwambia kaka, mbona unaniuliza maswali magumu? Kuna nini? Akaniambia nimekuuliza tu. Nikamwambia mimi nina watoto wanne, ambapo Jonathan ni mtoto wangu wa tatu, mdogo wake ana miaka 4 kasoro, mwezi wa 4 tarehe 8 naye anafunga miaka 4. Jonathan mwezi wa 4 tarehe 7 anafunga miaka 7. Kwa hiyo sasa ikaja ikatokea kwamba pale akaniambia kwamba mimi naona uko na nani hapa? Nikamwambia hapa sasa hivi niko peke yangu, wameshaondoka wale niliokuwa nao ndugu zangu walikuja kuniangalia.
Sasa hivi niko mwenyewe. Akaniambia babake mzazi yuko wapi? Nikamwambia yuko Iringa. Akaniambia basi kitakachotokea chochote mimi niko tayari kukuambia. Kitakachotokea chochote nitakwambia tu. Nikamwambia sawa. Akaniambia sasa huyu mtoto inatakiwa apelekwe kwenye chumba cha saratani ya damu. Nikamwambia dokta, kwa nini upelekwe kwenye saratani ya damu na wakati mtoto huyu hajawahi kuumwa kulazwa hospitali, hajawahi kutokwa damu puani? Ili tatizo nimeliona endapo amepata majeraha ndo tatizo hili limemkumba huyu mtoto. Sasa hivi unaniambia unampeleka kwenye chumba cha saratani ya damu. Imekuwaje? Akaniambia mtoto ameonekana hana seli sahani. Nikamwambia seli sahani ni nini? Akaniambia ni seli ambazo zinapelekea sijui damu kuganda, kufanya nini. Nikamwambia mimi kwa kweli sijakuelewa. Akaniambia basi nenda tutaongea baadaye. Nilipoondoka mtoto kaendelea na matibabu pale, ikafika kwenye saa 10 akaniita dokta mwingine. Dada akiwa ameletea chakula anapakua tu hivi, nimeshakipakua nimeweka hapa, akaniambia nakuomba uje. Nikaenda pale akaniambia dada, nakwambia ukweli, unatakiwa utoke hapa uende kwa watoto kule kwenye watoto wa saratani ya damu. Mtoto wako ana saratani ya damu, bwana seli zake zimeshuka, kuna seli sijui hai, seli ngapi, akanihesabia seli 3. Kwa hiyo seli sahani mwanao hana. Na zimeshuka na zinatakiwa sijui zifike ngapi. Nikamwambia mimi kwa kweli hapo bado mnaniweka kwenye wakati mgumu, kwa sababu mtoto hajawahi kulazwa hospitali na akitobolewa hata msumari anapona, akijikata anapona. Nyie mnasema mtu mwenye seli, mwenye kansa ya damu uwaga hata kikatika mahali kidogo kupona kwake ni issue. Nyie mnaniambiaje hivyo na wakati mtoto huyu akijikata na kisu huwa anapona? Nikabaki kwenye alama ya kuuliza, sikupata majibu. Ile saa 11:30 wakanichukua wakanipeleka kwenye kile chumba, nikaenda nikakaa na mtoto pale. Nimeenda nimekaa na mtoto pale, akaja mwalimu Mbati, akaja kumsalimia mtoto, akaniambia Mama Jonathan pole kwa kuuguza. Nikamwambia asante, akanipa shilingi 10,000, akaniambia naomba tuombe. Mwalimu Komo akawa amepiga simu akaniambia naomba nikupe mama mchungaji huyu, mwekee mtoto simu hiyo kifuani mwake kwa maombi zaidi. Wakawa wanamuombea mtoto yule na mama yule aliyefika pale mwalimu Mbati, wakamwombea mtoto yule, ikakaa sasa ameondoka baada ya maombi kuisha. Nimekaa na mtoto kidogo, daktari akaniambia sasa dada, hii jinsi inakuwaje? Nikamwambia jinsi imefanyaje? Akaniambia hebu mvue, maana tunataka tumwekee mpira wa mkojo. Akamvua ile jinsi, akaniambia naomba umuongee naye umwambie tunamwekea mpira asije akashtuka. Nikamwambia Jonathan, wanakuwekea mpira wa mkojo mwanangu. Akaniambia sawa mama. Utapona eh? Akaniambia sawa mama. Wakamwekea mpira wa mkojo. Ile wamemwekea mpira wa mkojo huku akiwa wamemfunga mkono mmoja kwenye kitanda. Na huu mkono mmoja wakaniambia niuzuie, na alafu ile oksijeni ile, kwa maana ni ile max, wamemwekea oksijeni ile ya max, yani ishikilie pale sije ikatoka. Wakaniambia kwamba hii ndio inampa mtoto pumzi. Huku akiwa amemtundikia damu, ameshamaliza, kuna damu moja hivyo kwa amemwekea ina rangi ya njano. Nikauliza damu gani? Wakaniambia ndio damu haitakiwi kuganda. Wakaipress na mashine kuingia kwa haraka. Ilipoisha ndipo akamwekea mfuko wa damu mkubwa kabisa, pakti moja. Ilipokuja kuisha ile nyingine wakamwekea ile nyingine. Ikaisha nyingine wakamwekea nyingine, kama mifuko imeenda mifuko mitatu ya damu pale. Mfuko wa nne ni ule ambao wenye rangi ya njano kwa amemwekea. Basi nikawaambiaje, inakuwaje mbona damu inaenda tu hivi, inakuwaje afu mnaniambia mtoto hana damu, hii damu inaenda wapi? Wakaniambia mama, kidogo nikaona tumbo za mtoto zimejaa. Nikamwambia mbona tumbo zimejaa? Daktari akaja akazipiga piga akuta zimejaa. Akaniambia sasa dada, inabidi ongea na mtoto wako, tunamuingizia mpira puani tuweze kusolve hili tatizo. Nikamwambia Jona, wanakuwekea mpira puani baba. Akaniambia sawa mama. Usiogope utapona. Akaniambia sawa mama. Wakamuingizia ule mpira, mpira ukadumbukia tumboni. Mtoto akatapika damu. Nikamwambia dokta, mbona mtoto katapika damu? Akaniambia usiogope. Ila ametapika dakika ile ile damu ile ikakata ikaanza kutoka kwa kuingia kwenye ule mfuko kwa ile mirija. Mfuko ukajaa wakamwaga, mfuko mwingine ukajaa wakamwaga, ukabaki mfuko ule mwingine ndio ukawa unaendea ile damu. Nikamwambia mnasema mtoto ana damu, hii damu imetoka wapi? Wakaniambia ah, ndio hivyo tunatoa uchafu tumboni. Bila huo tumbo litajaa sana. Kwa kweli nilishindwa kujielewa. Mtoto akaibuka akaniangalia, akaniambia mama, ni kwani mama nitakufa kweli? Nikamwambia mwanangu, hutakufa bali utaishi. Akaniambiaje mama, mbona sijamuona Rabini? Nikamwambia atakuja hospitalini. Akaniambia mama, haya. Kidogo haijapita hata dakika mbili akaanza kusema babu bye eh. Aliponiambia mama babu bye, roho yangu ikakataa. Nikachukua simu nikaamua kumpigia. Nikasema ngoja sasa nimpigie mama ambaye ndiko anafanya Walikuwa na uzoefu sana na yule babu. Nikamwambia mama, mbona mtoto wangu anaaga babu, inakuaje? Akaniambia Jeni, imefikia hatua hiyo. Nikamwambia mama, ndio hivyo sasa mimi sijui nifanyeje. Akaniambia na baba alitaka kuletea maziwa sasa hivi ila imeshindikana kwa sababu umeniambia mtoto haruhusiwi kula chochote na umeambiwa usimpe chochote mpaka ikifika saa 10 ndo atakaa vizuri. Kwa hiyo Jeni, jioni baba atakuletea maziwa, tuangalie tu tuombe uzima. Nikamwambia mama, mtoto ametapika damu na ameshatolewa mifuko miwili, huu ni watatu anao unavujia damu. Akaniambia mwanangu, tumuombe Mungu tu mwanangu, Mungu wangu, ili jambo ni kubwa hili. Kidogo baba akasema amerudisha maziwa yale, akasema anaenda kanisani kwa kumwombea mtoto. Imefika saa 2 asubuhi mtoto amefariki. Pale wanaponiambia sendo zizi ni nzito, utamfungaje? Naomba kanunue ndala, fanya hivi. Roho ya mashaka ikanijia. Mama akashakuja na dada. Nikasema ngoja nitawaacha mimi niende nikatafute hivyo vitu. Nimekaa kule, dada akanipigia simu akaniambia uko wapi? Nikamwambia nakuja. Akaniambia fanya chapu, unahitajika na madokta. Nimefika pale naingia hivi, ananiambia mtoto anatakiwa ahamishwe arudishwe kwenye chumba cha watoto, oksijeni na msubiri. Wangetakiwa kuta mpeleka ICU. Basi yule dada akawa anagomba pale na madokta, anamwambia kwa nini mmemleta mtoto kwenye hichi chumba na kati sio chumba chake? Huyu mtoto angetakiwa kuta anashughulikiwa sehemu nyingine. Nikamwambia dada, sasa kama wamesema hivyo kwa maana basi ni kweli mtoto wangu hana hili tatizo. Naingia wananizuia, wananiambia dada, tunakuomba ukae pale nje kwanza, alafu tutakuita kwa sababu kuna mambo tunataka kufanya hapa, mtoto tumuhamishe hapa. Nikamwambia sawa. Roho yangu ikakataa, kwa nini wananifukuza? Akatokea daktari mmoja akakimbia kwenda kuchukua kipimo kile kama cha kifua. Kidogo akawa na hai hai. Dakika kaenda akamwambia mama, naomba msiondoke, nina jambo la kuongea. Na mimi ndo nikaacha kila kitu pale nikakimbilia wapi? Kule kwenda kuangalia. Nikakuta mtoto ameshamtoa mipira yote, mtoto amelala pale katulia, macho yameangaza juu. Kumshika mtoto moyo, mapigo yale ya moyo yalipokuwa yanaenda spidi hayagongi tena, ni moto tu naishilia. Kwa kweli hapo nilichoka, nikasikitika, nikaumia sana. Sikuweza kujua wala nifanye nini.
Pole sana. Na kinachoendelea nini sasa huku shuleni?
Kama shuleni wanadai kwamba kuna walimu wao kama hivyo walivyowazuia, na sijajua kitu kingine kinachoendelea kwa sababu wale maaskari walipokuja walikuja kwa upelelezi zaidi. Nikawaeleza kama nilivyoeleza hapa na wakaandika na maandishi. Wakachukua na kwa dada na kwa mama ambaye ni bibi yake Jonathan. Wakachukua maelezo kwangu. Wakaondoka wakarudi tena, wakaja wakaniambia kwamba tunatafuta wale watoto ambao walikuwa wanaenda na Jonathan shuleni. Walivyokuja wakakuta mmoja yule alikuwa hayupo, hakufika shuleni, alikuwa hajaenda shuleni kwa sababu mama yake alikuwa anasema naye alikuwa anaumwa. Basi wakaondoka wakaniambia basi tutakupigia simu uje shuleni utuonyeshe mwalimu ambaye alikuwa amekuambia kwamba ukae usiende kujua mwalimu aliyempiga mwanao.
Okay, na kinachoendelea sasa hivi ni nini sasa? Taratibu za mazishi zimekaaje?
Taratibu za mazishi yani ni kwamba wananiambia nipokee tu mwili wa mtoto, mimi nikikabidhiwa nipokee tu mtoto nimzike. Sasa mimi namzikazikaje mtoto? Yani hapo ndo nimeshindwa hata kujua nazikaje mtoto.
Kwa hiyo bado kama familia bado hamjakubali kuuzika huo mwili mpaka pale ambapo mtakapopata taarifa za kujiridhisha.
Taarifa za kuridhisha ni kwamba mimi mwenyewe sijazielewa kwa sababu kama hivyo wameshaenda kumpasua mtoto, wakaenda kuangalia ndani, alafu wameenda kumpasua mtoto hata bila faili hawajabeba, yani wameenda tu kwa emergency hivyo hivyo. Natakiwa ni mwili wa mtoto kama hatozikwa kesho ni kwamba ataharibika kwa sababu ya jinsi walivyokuwa wamemkatakata. Maana kule alipokuwa amepata fimbo walikata vipande vya nyama na kwenye nyonga wamechukua mifupa, sijui wanavyosema wenyewe walivyonieleza. Wanadai kwamba tumboni wamemfunua, wamemwangalia, wamemfumua kichwa, wameangalia. Kwa hiyo wanadai mtoto ataharibika na sindano moja ni shilingi 75,000 wanavyodai. Sasa mimi nikakaa chini nikafikiria, nikashindwa kujua nifanye nini.
Kwa hiyo bado wewe na baba mtoto hamjapanga kuchukua mwili bado.
Yaani hapa niko peke yangu, baba mtoto hata mpaka dakika sasa hivi hajafika. Niko mimi na mama tu na dada na mjomba basi.
Pole sana.
Asante.